Salam, Salam Kasalenda.
Davido mwenyewe ka respect. Bana ka respect. Yeye yani ni nani? Kwetu simu zinaita kutoka upande wa pili.
We. Wanapiga simu.
Wewe dunia hii, wewe malipo hapa duniani hapa. Wale kwamba malipo mbele unani? Na malipo hapa hapa. Huko tunaenda. Yaani huko tunaenda kwa godi. Hamna kesi nyingine huko.
Upande wa pili wanatwanga simu tu.
Kifa kwa upanga, ukiwa kwa upanga, utakufa kwa upanga.
Labda simu hizo anapigiwa Harmonize ama anapigiwa meneja.
Sasa pigwe nani? Kwani meneja ni nani, Harmonize ni nani? Wewe vipi babu, mbona maswali yako yaeleweki?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye meneja Dingano Akonde, anazungumziaje baada ya Salam kumpongeza mwanamuziki Harmonize, na hii ni baada tu ya ngoma ya Single Again kwenda viral kweli kweli. Bila shaka wengi mmeona, wadau mbalimbali wameamua kumpongeza Harmonize, mashabiki na wengine wameshindwa kujizuia pia kumpongeza Harmonize. Nikaona nimtafute meneja Dingano Akonde anazungumziaje kiparandezi kumpongeza mwanamuziki Harmonize. Bwana ni aje mkuu?
Kama kawa inakuwaje?
Shwari.
Kente.
Naambiwa bwana Salamu kanyoosha mikono juu. Salam, Salam kasalenda.
Wananyoosha mikono watu wenye akili zao, yeye nani? Wananyoosha mikono watu wenye akili zao mjini hapa, yeye nani?
Ye Salam.
Yaani ni nani yeye? Davido mwenyewe ka respect. Bana ka respect. Yeye yani ni nani?
Asikubali. Yeye ni nani asikubali?
Yeye ni ndevu tu, lazima akubali. Na mwenyewe sana nakwambia Harmonize ni msanii mkubwa.
Alizungumza mwaka jana kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa.
Ndio ukubwa wake sasa huu. Wewe ukiona muziki mzuri lazima usifie muziki mzuri. Makabila hapa alikuwa anaimba singeli. Mara ya mwisho akaimba pita huku. Lakini ngoma mzuri, safi, imepita mzuri.
Sasa nakumbuka Baba Levo naye aliimba Ticha Konde na akashangaza wa mashabiki. Wakasema kwamba Baba Levo umevurugwa.
Kuvurugwa vipi? Amependa mziki mzuri. Unajua kuwa upande wa pili au kuwa timu fulani basi ndo unashindwa kusifia vizuri ambavyo ya upande huu. No. Kitu kizuri lazima usifie.
Salamu atia neno. Ngoma nzuri single hii.
Anasikiliza ofisini na nyumbani.
Ati? Anaisikiliza kumbe.
Sikiliza vizuri Salamu bana. Salamu ni mtu mzuri, hana roho mbaya.
Harmonize ameteka nyoyo za watu sasa hivi.
Mimi nilikwambia Harmonize atawaamsha hadi mizimu iliyolala chini ya hizi. Ndio inaamka hiyo.
Nakumbuka Sallam SK na Harmonize walianzia Zanzibar ile ya kukumbatiana ile.
Lazima akubali. Unajua mziki mzuri sio Salamu tu. Hata wewe. Mimi Diamond akipiga ngoma mzuri nacheza. Nasikiliza. Na sio kwamba sina ngoma za Diamond, ninazo nyumbani. Kule flash yangu, mimi flash yangu na nyimbo 400 na uchafu. Diamond na nyimbo zake 50. Harmonize na nyimbo zake 100. Alikiba na nyimbo zake 50. Kila msanii na nyimbo zake. Lakini nategemea wewe msanii nitakusikiza muda gani? Kuna msanii nitamsikiza nikivurugwa. Kuna msanii nitamsikiza nikiwa na stress. Kuna msanii nitamsikiza nikiwa na mpenzi wangu au mke wangu. Kuna msanii nitamsikiza nikiwa na familia. Kuna msanii nitamsikiza nikiwa na wakwe. Kuna msanii nitamsikiliza nikiwa peke yangu. Ndio hayo matusi hayo ya upande wa pili. Nitasikiliza vile vile. Sitoacha kusikiliza kwa sababu lazima usikize muziki ili upate muziki mzuri uko wapi.
Walianza wakina Esma.
Romy Jons.
Alianza Esma, akaja Romy Jons na wengine wakafuata.
Zari.
Zari naye alianza kucheza.
Toju.
Mobeto alicheza single.
Sepetu.
Hata Wema Sepetu.
GigyMoney. Wewe unataka majibu? Mimi ndo nakujibu sasa. Yeah.
Unadhani kwa nini sasa hawa wameamua sasa kumsupport Harmonize? Maana ukiona mtu anakupongeza maana yake amekusupport.
Ngoma mzuri, hamna kingine. Wewe kama mtu anakusupport ni ngoma tu.
Kwa hiyo kwa hii miezi mitatu ngoma kali ni Single Again.
Mpaka mwezi wa 6.
Yaani mpaka mwezi wa 6.
Video bado na iko ndani. Ikitoka video si mpaka mwakani. Single Again tu.
Kitoka video.
Video bado. Na video iko tayari. Sasa ikitoka video Single Again mpaka sasa hivi na miezi mingapi?
Mwezi moja. Na wiki moja.
Mpaka ikitoka video mwakani ndo tunatoa ngoma nyingine.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wanamuziki ambao wana mpango wa kuachia ngoma sasa hivi ni bora wasiachie.
Yeah, of course. Ningeomba hivyo.
Kama unapenda muziki wao ungefanya hivyo.
Okay.
Sababu sasa hivi biashara hamna.
Okay.
Kama unapenda muziki wako na kali yako, kaa kimya. Kama kweli wewe msanii unajielewa, ukiingia TikTok huwezi kutoa ngoma.
Sallam SK na Harmonize walianzia Zanzibar ile kukumbatiana. Japo Sallam SK alisema kwamba Harmonize ndo alianza kujisogeza kwa Sallam SK.
Yes, naleta show. Sasa alikuja kwenye show. Show ilikuwa nani?
Sallam SK alikuwa anakatiza tu pale Zanzibar kwenye ukumbi.
Anakatiza wapi bana kwenye ukumbi? Sasa amekuja kwenye show, mbona hajaenda kwenye kumbi zingine? Angeenda Unguja basi. Hamna kumbi huko. Angeenda Pemba Chake Chake huko. Hamna ukumbi. Kwenye ameenda kwa Harmonize. Wewe vipi bana? Ongea vizuri. Angeenda Unguja Chake Chake. Kuna sehemu kibao tu. Kwenye kaenda pale.
Harmonize ndo alimshobokea Sallam SK pale Zanzibar wakakumbatiana.
Show ilikuwa nani?
Sio ilikuwa ya Harmonize.
Ilikuwa wapi ile beach? Kuna beach ngapi kule? Zanzibar. Kuna kumbi ngapi? Zanzibar.
Kwani ngoja kwanza, kati ya Harmonize na Sallam SK nani anamshobokea mwenzake?
Nakuuliza wewe, kuna kumbi ngapi kule? Show ilikuwa ya Harmonize. Unaniambiaje Harmonize alianza kumshobokea Sallam? Sallam alienda wapi? Sasa enda kuna kiwanja cha Harmonize. Angeenda basi kwenye tamasha la AT kule. Lakini angeenda tamasha la nani? Makonde. Diamond alikuwepo kule Zanzibar. Na tamasha lake, yeye alikuwepo. Mbona hakwenda? Ni waandishi vipi? Kwa nini ameenda kwenye show ya Harmonize? Diamond alienda kufungua ofisi zake kule. Na akaalikwa na rais. Na akapiga show.
Pale Zenji.
Mbona Ndezi hakuwepo? Mbona uulizi hilo swali? Maswali ya Harmonize tu, Harmonize tu. Mbona uulizi? Kama Ndezi kwenye alishindwa kwenda kwenye show ya Mwambino? Mbona hujauliza hilo swali? Unaniuliza tu nani alianza kumshobokea mwenzake? Nikakwambia Sallam K ndiye alikuja kwenye show ya Makonde. Na Salamu alikuwa anapanda, Makonde anashuka.
Wakakutana pale. Lakini ukiangalia Harmonize ndo alimkumbatia Sallam SK, lakini Sallam SK hajakunjua mikono kwa ajili ya kumpa ushirikiano Harmonize.
Sasa una force.
Uone kwamba Harmonize aliforce kumkumbatia Sallam SK.
Mimi siwezi kukujibu hicho kitu.
Ah, bigi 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 Salamu.
Angeenda Chake Chake au Pemba, mbona ameenda kwa Harmonize? Sasa utegemea nini? Kama umekuja mimi ofisini kwangu mimi, utegemea nikukaushie, si ndio? Wewe unapokuja kwangu mimi nikukaushie. Sasa lazima nikushobokee au? Kwa nini nikikushobokea? Ndio nimekushobokea uongo. Umekuja ofisini kwangu, lazima nikukaribishe afu nakusikiliza.
Tetesi za kwamba Sallam SK anasainiwa Konde Gang zilipotea, ziliyeyuka tu yap kama upepo.
Alihitaji sifuri. Yaani akihitaji pesa mara mbili zaidi ya kule ya Wasafi.
Mlimkataa Sallam SK kumsaini Konde Gang.
Nimekuambia sifuri. Yeye alikuwa anahitaji sifuri. Sawa. Nimekuambia akitaka mara mbili ya kule. Tumeshindwana. Kapita hivi.
Salamu.
Na kuna biashara kuna kuelewana. Mkishindwana kila mmoja anapita chake.
Konde Gang mlikosa pesa kumlipa Sallam SK akapita hivi.
Sio kwamba tulikosa pesa. Nimekuambia akitaka mara mbili ya Diamond. Wewe ungetoa.
Alitaka mara mbili. Kwa kama kwa Diamond Sallam SK alikuwa analipwa milioni 10, maana yake Konde Gang Sallam SK angepewa milioni 20.
30. Si mara mbili nimekwambia. Sasa wewe ungetoa. Kama kwa Mwambino huko kuliko Buma unashindwa kupewa hiyo pesa. Huku ukiko hot huko sasa hivi ndio pesa kabisa inaingia. Uje kumaliza sifuri zetu uongo. Tusinone na sisi lolote baadaye. Tubirini. Na sisi tunachukua zilo. Sio mafeki ya Dubai hayo. Sinaenda Marekani?
Kwa upepo huu wa Harmonize na Sallam SK kama hivyo anasogea sogea. Wale sogea Konde Gang.
Anasogea wapi? Ah, tumeshamtema muda. Na ndio maana akakasirika akamweka namba 7. No, namba 10 Harmonize. Na Harmonize akasema mimi Messi mbuzi.
Ile kwenye ile list ya
Wewe unasahau wewe. Sasa mwandishi gani ndio data zako zinafunga? Wewe kibando data zako kichwani. Bando mle lazima ufanye kazi baba.
Sallam SK alitoa list yake ya top 10, ya top 10.
Wa 10 alimweka nani? Si Makonde.
Harmonize kaa namba 10 pale.
Harmonize alikasiri. Alimaindi, alitoka na povu, akamwambia asante, namba 10 ndo anacheza Messi duniani, akamweka na mbuzi. Kazailika mwenyewe. Mwingine akamweka 7, akamwambia 7 Ronaldo yeye duniani. Yaani ana majibu. KO light. Yeah, Harmonize ana majibu papo kwa papo.
Kwa hiyo Sallam SK ameanza kujirudi kwa Harmonize.
Amejirudi muda mwingi, si maana akaja Zanzibar.
We Salamu kajirudi.
Sisi tumemkataa.
Anajirudi.
Kama wengine wanavyojirudi kwetu na sisi tunawakataa juu kwa juu. Sio yeye tu, wengi tu simu zinapigwa pale.
Kwa hiyo watakuja wengi huko.
Ah, simu zinaita.
Na jamani jamani huko.
Simu zinaita.
Young Lunya mzee wa simu zinaita.
Ya kila ndo mtu wewe. Ile simu zinaita hii kidogo amenikosha.
Kwa hiyo upande wa pili simu nyingi zinaita huko.
Kwetu simu zinaita kutoka upande wa pili.
We wanapiga simu.
Wewe dunia hii, wewe malipo hapa duniani hapa. Wale kwamba malipo mbele unani? Na malipo hapa hapa, huko tunaenda, yaani huko tunaenda kwa godi. Hamna kesi nyingine huko.
Upande wa pili wanatwanga simu tu.
Kifa kwa upanga, ukiwa kwa upanga, utakufa kwa upanga.
Labda simu hizo anapigiwa Harmonize ama anapigiwa meneja.
Sasa apigwe nani? Kwani meneja ni nani, Harmonize ni nani? Wewe vipi babu, mbona maswali yako yaeleweki? Anapigiwa mtu dudu jeusi janti.
Sasa umeniambia kwamba kule jamaa wanapiga simu. Labda Diamond anampigiaga simu Harmonize? Diamond anampigiaga simu Harmonize?
Wewe unampigia simu Tim Kiba? Hapo unachanganya mafuta pamoja na maji, ni vitu ambavyo havielewani.
Diamond.
Harmonize anamuelewa vipi Harmonize? Diamond anamuelewa vipi Harmonize? Nimesha kwamba long time, sio wala hatuwezi kuwaelewa na hatutaelewa kamwe.
Kwa hiyo Diamond akipiga simu kwa Harmonize maana yake Harmonize apokee simu.
Zuchu. Nani?
Diamond akipiga simu kwa Harmonize, kwa hiyo Harmonize apokee simu.
Diamond mwenyewe akichukua simu akimpigia Harmonize mkono anafanya hivi. Kitetemo mwenyewe anaanzaje kumpigia simu Harmonize? Labda mpigie simu sijui nani Chopa.
Inasemekana kwamba meneja una mpango wa kwenda kuomba msaada kwa Diamond.
Kwa nini? Kwa nini sende kwa Diamond, kwa Harmonize?
Neno moja kwa Harmonize.
Yes. Single.
Kwa rekodi hizi. Kwa hiyo hakuna wa kuzima Single Again.
Nani? Mwambie na nyimbo yake ametoa hapa, isubiri tuone.
Kwa hiyo Diamond hawezi kuzima Single Again.
Unaimba Zuena? Zuena ampata wapi wewe vipi bana?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.